Sababu ajenda ya kuwa na mamlaka moja ya usimamizi wa sanaa ni safi kama ilivyoelezwa kwamba itakuwa rahisi kuwa na kanuni moja, sheria moja, usajili mmoja, leseni moja, tozo moja, communication moja, taratibu moja. Kwa hiyo ni na itakuwa pia rahisi kufuatilia mambo mengi. Yes.
Kwa hiyo kama mwanamuziki unahisi ni sahihi kwa Tanzania, ni muda sahihi kwa Tanzania kuanzisha mfumo wa mirabaha kwa wasanii, na unahisi itakuza soko la sanaa ya muziki wa Tanzania?
Yes, kipato kinakuza biashara yoyote ile. Kwa hiyo kama kipato kinaingia, biashara itakuwa. Yeah.
Na kuhusiana na sera, na nitegemea kwamba kwanza ianze sera alafu ndio ifuate mfumo wa mirabaha. Wewe unaizungumziaje?
Sio mbaya kwa sababu hii itatumika kama moja ya insights za kuinform sera kwamba tunaelekeaje. Kwa hiyo sio mbaya. Yeah.
Na tangu umeanza muziki, umeshajiunga katika COSOTA, na unahisi COSOTA inawalipa wasanii vile ambavyo inavyotakiwa?
Vile inavyotakiwa ni swali gumu sana kwa sababu vile inavyotakiwa itaanza na una define vipi, unaweza kukusanya mirabaha yote? Kwa sababu kama haiwezi kukusanya itakulipaje? Kuna teknolojia ya kukusanya, COSOTA ina resource na ofisi na watu wa kutosha kukusanya. Kwa hiyo vile inavyotakiwa sio swali rahisi kulidefine. Yeah, wanajitahidi kwa kiwango chao ambacho wanaweza kufikia, kwa sababu loophole za watu kukwepa kulipa mirabaha bado ni kubwa. Kwa kwangu naona kama labda asilimia 80 ya mirabaha bado haijawa captured. Yeah.
P Funk Majani alishawahi kulalamika kuhusiana na COSOTA, na wasanii wengi sana wameshawahi kulalamika kuhusiana na COSOTA kwamba yani hawajawahi kupata kiasi chochote kile tangu wameanza kufanya muziki. Unahisi matatizo yako wapi?
Wangetakiwa pia wajue, je, watu hicho kiasi wanasema kimekusanywa, kimelipwa, kimepatikana? Unaweza kala ukaliwa. Yeah.
Shukrani.
Bana, asante.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.